Mama yetu kabisa ambaye amekuwa akitufurahisha kwa muda mrefu sana, lakini leo tunasherehekea kuongezeka kwa mwaka mwingine tena. Mama, hongera sana.
Asante sana.
Umeongeza mwaka mwingine na nimekuwepo hapa mwanzo mpaka mwisho, nimeshuhudia namna gani ambavyo vijana wanakupenda, marafiki, watoto. Kwanza unajisikiaje kwa hii support ambao vijana, mbali na kuwa ni vijana wako, watoto zako tu, kuna vijana wengine ambao umekuwa ukifanya nao kazi wamekuja hapa kukusupport?
Nakosa maneno ya kusema kwa siku ya leo. Sababu nini? Watu wanatangaza event wiki, wiki mbili. Mimi kikweli kitu kimekuja tu ghafla. Kama alivyosema Coy, tulikuwa tuna mpango wote kama familia kufanya sherehe kwa sababu kwanza tuna show Morogoro. Kwa hiyo tulisema tupambane na show kwanza. Lakini katika mapenzi tu ya watu wanaonifuatilia, wanaonipenda, kama alivyosema mkurugenzi wa hapa, ni mtu wa nyumbani kwetu. Sasa leo ndiye ananifumbulia kwamba nishafanya matangazo huko huko kwenye apartment nani hosteli zake Mikocheni, nishafanya matangazo. Kumbe yeye muda wote amekuwa akinifuatilia. Ni mimi sijui. Sasa ndiye akaniambia, sasa nilivyoposti, akaambia wewe mama, nimeona una birthday, nikasema ndio, njoo tukufanyie fantasy. Akasema njoo, mimi nataka uwe balozi wa lile eneo. Njoo nikufanyie fantasy. Akaniambia vitu ataniofa, akasema nitakupa visinia, nitakupa bia, nitakupa soda, nitakupa na keki. Hatukuamini. Tukasema jamani, hivi inawezekana labda kuna malipo tutatoa. Akasema kuna malipo yote utatoa. Wewe ni dada yangu, ni mamangu wa nyumbani, mimi napenda kazi zako. Basi tulivyo confirm kwamba kweli tutafanyia hapa, tukaanza kuwatangazia watu. Jamani njooni, njooni, njooni. Tena watu wanauliza mbona umepeleka mbali, sijui nini, kuna mbali hapa duniani? Mahali ambapo pana ndugu yako sio mbali. Kwa kweli mimi sikuamini tena, vijana nikanambia tumeni picha jamani, niposti, wanatuma. Wewe nimeongea na wewe Dinosaur sijui usiku wa kuamkia leo. Yaani kuna watu nimeongea nao usiku wa kuamkia leo. Kila mtu anasema nitakuja, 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 nitakuja. Yaani na mimi nilikuwa nasema au watu wananiogopa tu kusema mama nisimkatalia, lakini sitaenda ngodo. Nimefurahi, nimeona. Yaani mimi leo nimeona ukubwa wangu kusema ukweli. Yaani nimejiona ni mkubwa. Nimejiona ni mkubwa, nimejiona ninapendwa. Yaani namshukuru Mungu na naomba azidi kunipa afya, nizidi kufanya kile ninachofanya ambacho nimefanya kikawapendeza mkanifuatilia. Hivyo.
Ni watu wengi sana ambao wanakufuatilia kwenye mitandao, hususan watoto kama hivi tunaona unapata mpaka nafasi za kutangaza sehemu kubwa kama hizi.
Ndio.
Lakini mbali na watoto ni watu wazima wanakufuatilia. Moja ya watu ambao wanakufuatilia vizuri ni Mheshimiwa Waziri Mkuu. Alikutaja kwenye shughuli kubwa sana na akakupongeza kwa uwezo wako mkubwa. Kutajwa na Waziri Mkuu ni kitu ambacho watu wachache sana wanakipata. Nafasi ya wewe kutajwa na mheshimiwa, kwanza ulipokeaje na unajisikiaje kutamkwa kama mtu ambaye unawakilisha vizuri nyumbani?
Kwa kweli nilifurahi sana. Yaani mimi ndio maana unaona kama natania kwamba mnasema haya tunaringa, mbona mimi kanitaja mtu mkubwa kabisa siringi. Ila kiukweli naringa kindani huku, ninaringa na nawaringia watu. Na nitaanza kuposti. Nilikuwa sijaposti, nisubiri birthday yangu ipite. Nitaposti kila itwapo leo. Watu waelewe jamani. Mchekeshaji wa serikali wa taifa. Tena waziri anasema nimefurahi kukuona live jamani. Nyie hiyo nafasi mnaionaje? Kwa hiyo mimi nafurahi kiukweli, naona kwamba kumbe sifuatiliwi hata na watu wadogo hapa nchini. Nafuatiliwa hadi na watu wakubwa. Nafikiri hata Mheshimiwa Rais anafahamu kwamba kuna mama ambaye ni mtu mzima, ni mchekeshaji. Mimi nafikiri mnaona komedi zangu ni clean, ni comedy ambazo nafundisha, nakemea, nasema ujinga kidogo. Ndio maana hata watu wazima wana enjoy kunisikiliza. Ehe. Kwa hiyo mimi hii nafasi naifurahia sana na nasema itanipeleka mbali kiukweli, itanipeleka mbali.
Umesema comedy zako ni clean, ukimaanisha kwamba kuna comedy ambazo si safi za vijana na zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao.
Zipo, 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 zipo.
Unazungumzaje kama mchekeshaji na unawaambiaje wachekeshaji ambao wamekuwa wakitutolea comedy ambazo hazina maadili sana?
Ngoja nikwambie, ilikuwa inafunguliwa ina redio Malkia FM, redio wanawake na Clouds. Nilialikwa pale nani Hyatt Regency. Na mtu akaniambia wamepiga kura mchekeshaji fulani fulani, mama mwenyewe mke wa Kusaga akasema niitieni mama Mawigi. Sisi hatutaki wachekeshaji wanakuja, tuko na familia zetu na ume zetu watu wazima. Mtu anasema wanaume ni mbwa, hatupendi sisi. Ndio unaona watu wanacheka, lakini kwani utumie hiyo lugha eh? Kwa hiyo Mimi hapo nilipoambiwa nikagundua kumbe mimi komedi yangu inachekesha na kufundisha pia, na kumbe ina adabu. Yaani kuna watu wanasema muite Mama Wigi atuchekeshe hapa, atatuharibia mazingira. Umeona eh? Kwa sasa nafikiri mnaona hata kuna bibi mwenzangu mtandaoni huko anafanya content na vijana, mimi nikiona yeye hadi nasisimka. Anapata followers ndio, lakini de unapata followers kwa staili gani? Unapofanya hivyo vitu vya ajabu ajabu na watoto mtaani, utafundisha nini? Utakemea nini kuhusu uchafu? Umeona? Kwa mimi nimekuwa katika njia hizo, na pia mkurugenzi wetu wa Cheka Tu Coy Mzungu alivyoanzisha Cheka Tu alisema nataka comedy ambayo mtu atakuja na mwanaa, atakuja na mkweo, atakuja na nani, yaani comedy ambayo haitaaibisha. Na nafikiri tuko hivyo. Halitamki tusi. Tunapofanya riesa, akifanya mtu tusi unaambiwa utaperform, rekebisha hiyo kauli.
Mama, wewe ni mbali na kuwa mchekeshaji, lakini ni mzazi wa mtu ambaye anazalisha wachekeshaji wengi sana. Nazungumzia Coy Mzungu.
Ndio.
Kwanza unajivunia kiasi gani kuwa na Coy?
Ndio watu wanasema kitu chako ukiwa nacho huwezi kujivuna nacho kwa sababu ni cha kwako. Una nywele nyingi, utakuwa kila siku unalinga kwamba una nywele nyingi, ila najivunia. Nasema nimezaa mtu, nimezalisha kiwanda cha kuzalisha, nimezaa kiwanda cha kuzalisha watu. Unaona ni vijana wengi wametoka mkononi mwake. Umeona comedy Tanzania sasa imeeleweka. Stand up comedy watu walikuwa na yeye wachekeshaji hao wanaofunga matumbo na kutembea barabarani. Kwa mimi nafurahi sana, namuombea kwa Mungu azidi kupambana. Changamoto zipo, unapoanzisha kitu lazima upate changamoto, lakini mimi pia na imani Mungu anamvusha. Kwa hiyo sio rahisi, mpaka leo anaingia mwaka wa 8 tangu alivyoanza. Namuombea kwa Mungu, nafurahi, lakini mbali na kufurahi namuombea kwa Mungu azidi kumuinua.
Mara kadhaa mwanao amekuwa akiojiwa, amekuwa akijivunia sana wewe kwamba mama yake umekuwa ukimsupport sana. Ukikaa na Coy, kwa sababu anaongoza vijana wengi sana, sio rahisi kama kijana kuongoza vijana wenzio wengi, lakini ni mtu ambaye anaangaliwa. Cheka Tu ikikosea tunazungumzia Coy amekosea. Ukikaa na Coy ni kitu gani ambacho wewe unamuasa sana mwanao kwamba bwana Coy, tunaenda hivi na hivi na hivi, lakini hapa usivuke mpaka?
Sina mengi ya kumwambia kwa sababu mimi nasema kiongozi anatengenezwa na Mungu. Ndio watu wanaenda vyuo vya uongozi, lakini kuna kiongozi ambaye toka tumboni kwa mama yake amekuwa ni kiongozi. Kwa hiyo mimi namsisitizia tu kwamba misimamo yake aende hivyo, ni mtu mwenye upendo, ni mtu wa msamaha. Japo kuna wakati mwingine anaweza akasamehe mpaka ukasisimuka ukasema mimi angekuwa hapa ningechinja. Lakini baadaye unaona aliposamehe naye anasamehewa na Mungu, ananyanyuka anaendelea. Kwa hiyo unamuelewa. Basi mimi namuombea tu, nafurahi aendelee kupambana.
Kwa kumalizia mama, swala la mwisho kabisa. Nimekuwa nikifurahi nikiona ambavyo mnafurahi na mwanao, mnaozungumza kiwepesi, kitu ambacho sio rahisi kabisa kuona wazazi wakiwa wanazungumza hata kwa utani na wanao. Mahusiano yako na Coy yakoje?
Mahusiano yangu na Coy ni kama watoto wangu wote tulivyo. Ila sasa yule amekuwa ni kauzu mwenzangu, ndio maana mtu utaona niko karibu naye sana. Ni kwa sababu tunakutana kwenye hii nyanja yetu hii. Ehe, uhusiano wa kimtoto, mimi na watoto 6, wote ni watoto wangu, wote nawapenda. Lakini yeye tumekuwa tunaonekana tuko karibu sana kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Nina uhusiano wa kawaida tu naye kama watoto wengine, lakini ule upamoja wa kufanya kazi ndio unatuweka karibu sana.
Nikushukuru sana mama, kuelekea sikukuu za mwaka mpya na Christmas, unawaambia nini Wahaya wenzio?
Naambia sisi tunajuaga mambo yetu huwa sio ya chipolepole. Tunapanda mandege, tunaenda na kama mimi hapa nina safari ya kwenda Bukoba, renji itanipeleka airport, nitapanda ndege, alafu renji itatangulia Bukoba. Nikishuka kwenye ndege nipelekee kwenda kijijini. Yaani ni hivyo. Ni hivyo, mambo yetu huwa ni makubwa. Wabeja kuromba baba.